Aina ya pili ya ujuzi ambao tunaangalia siku ya leo ni project management skills, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema usimamizi wa miradi. Kwa nini tunazungumzia ujuzi huu wakati wanasema kiutamaduni au kwa kawaida tunazungumzia zaidi katika labda usimamizi wa miradi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, labda taasisi kubwa na serikali. Tunazungumzia usimamizi wa miradi leo kwa sababu kama mwana masoko unaweza ukawa na majukumu ya kusimamia zaidi ya mteja mmoja. Kuna watu wanasimamia labda wateja watano, wengine wateja 10. Kwa hiyo kujifunza ujuzi wa kuweza kusimamia miradi ni muhimu kwa sababu pengine utalazimika kusimamia labda wateja watano, na katika hao utalazimika kuandika taarifa, kuandaa taarifa, kujifunza kuhusiana na data, lakini pia kuzielewa data, kuweza kuziwasilisha data kwa mujibu wa kile ambacho ulijifunza kinatokea katika mteja mmoja mmoja. Lakini cha muhimu zaidi ni kuweza kutumia data, kuweza specifically za mteja fulani, kuweza kumuelewesha mteja au kumfahamisha mteja wako taarifa mbalimbali ambazo ni muhimu kwake kuelewa kuhusiana na jukumu lile alilokupa kwa ajili ya kusimamia labda shughuli zake za masoko mtandao. Tuchukue mfano, ikiwa una mteja A na B ambao unawasimamia katika shughuli zao za masoko mtandaoni, mara nyingi sana utakuta mkakati wa mteja A haufanani na mkakati wa mteja B. Lakini pia malengo aliyojiwekea mteja A kuyafikia kupitia shughuli zake za masoko mtandaoni ni tofauti na malengo aliyojiwekea mteja B. Kwa hiyo kwa sababu ya utofauti huu unakuta kila mmoja kwa mfano amewekeza kwa kiasi chake kisichofanana, lakini vile vile amejiwekea malengo ya kuwafikia labda kiwango cha hadhira ambao hawalingani kutoka kwa mmoja kwenda mwingine. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba matokeo ya mkakati wa mteja A yanaweza kutofautiana na matokeo ya mteja B. Na katika hali hii sasa ndio inapokuja umuhimu wa wewe kufahamu jinsi ya kusimamia miradi. Na ni kwa sababu mwisho wa siku utalazimika kuandaa taarifa mbalimbali ambazo zitakusaidia aidha wewe kama mwana masoko mtandao kuboresha zaidi kile ambacho unakifanya kwa mteja labda A na B, lakini pia kumpelekea taarifa mteja kuhusiana na jukumu alilokukabidhi wewe kusimamia shughuli zake zile za masoko mtandaoni. Kwa hiyo project management skills itakusaidia wewe kama mwana masoko mtandaoni kuweza kusimamia na wateja tofauti au mikakati tofauti ya wateja wako katika namna yenye ufanisi na namna ambayo itaweza kuleta matokeo bila kukuacha wewe umeelemewa, lakini bila pia kusababisha wateja wako wakashindwa kufikia yale malengo aliyojiwekea katika kufanya shughuli za masoko mtandaoni.